Ya asubuhi ya baraka tena Mungu ametupatia
It's a day of blessings God has given us.
na tunarudisha utukufu kwake.
We give Him the glory.
Na asanteni kwa waimbaji, watumishi kwa kutuongoza kwenye kipindi ya kumwabudu Jehova.
We thank you for the servants and the singers.
Basi ni muda wa kwenda kusikiliza neno la leo.
It's time to hear the word of the day today.
Naamini ya kwamba neno la mchana wa leo litakubariki.
The word of God. I believe the word of God today is going to bless you.
Haleluya.
Amen.
Na shukuru tena binafsi kwa kuwa tena hapa siku ya leo.
I thank God personally for being here.
Imekuwa karibia muda fulani tuko pamoja,
It's been a while since we've been together.
na tunashukuru Mungu kwa kazi na yote anaendelea kutenda katika maisha yetu.
We thank God for what God is doing in our lives.
Naamini ya kwamba unayetufuata na kutusikiliza, ndugu mtumishi wa Mungu, popote ulipo,
I believe anybody who's listening to us,
utaenda kushare video hii pamoja na wengine katika mtandao, ili angalau Roho wa Mungu aende akaguse mtu mchana wa leo.
you're going to share this video with other people so the Holy Spirit might touch somebody today.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mara ya mwisho nilikuwa hapa nikitoa neno,
The last time I was here,
tulikuwa tunazungumza mambo matatu katika maisha ya maombi.
I was talking about three things in prayer.
Mambo matatu muhimu katika maisha ya maombi.
Three things in important things about the life of prayer.
Na tukazungumza katika kitabu ya Matendo ya Mitume,
We talked about in Acts,
tukaona mtu katika Biblia anayeitwa Kornelio.
we saw somebody called in the Bible Cornelius.
Na Biblia inasema maisha ya Kornelio ilivyokuwa.
And the Bible talked about how the life of Cornelius was.
Maandiko ikasema ikawa saa 9 ya mchana,
The Bible said it was in the morning.
3 p.m., 3 p.m.
It was 3 p.m. in the morning.
Kornelio akapata maono.
Cornelius had a dream.
Na katika maono aliyoyaona Kornelio, akaona mtu anakuja kumwambia ya kwamba maombi yako na sadaka zako zimefika kwa Bwana.
In a dream he had, he saw someone to come to tell him that his prayers and his sacrifice has been reached to God.
Na tukazungumza maisha ya Kornelio ilivyokuwa.
And he talked about the life of Cornelius had.
Tukasoma Biblia ikasema Kornelio alikuwa ni mtu aliyekuwa na mcha Mungu.
The Bible said Cornelius was a blameless before God.
Yaani tabia kubwa ya kwanza ilikuwa ndani ya maisha ya Kornelio ni woga wa Mungu katika maisha yake.
His habit was he had the fear of God.
Tukajifunza kwamba ikiwa unataka maombi lazima ukuwe na hofu ya Mungu katika maisha yako.
That if you need prayers in your life, you have to fear God.
Kwa sababu hiyo ndio siri ya mafanikio ya kupata intention ya Mungu.
That's the plan of prosperity and intention for God.
Tukajifunza ya kwamba baada ya Kornelio kuwa mwaminifu na mtu mwenye hofu wa Mungu, maandiko yanasema alitoa sadaka nyingi.
That after Cornelius being blameless before God, he gave a lot of offerings.
Tukazungumza ndio ile watu wanaita mbegu, panda mbegu na utabarikiwa.
That's what people say, plant a seed and you're going to be blessed.
Ni jambo nzuri sana. Na Kornelio Biblia inasema alitoa sadaka nyingi, alipanda mbegu nyingi sana.
Bible said he gave a lot of offerings, he planted a lot of seeds.
Lakini ilikuwa ni kitu cha pili baada ya Biblia kuonesha Kornelio alikuwa na hofu ya Mungu katika maisha yake.
That was the second thing after the Bible showing that he feared God.
Yaani kutoa mbegu ama kutoa sadaka ni kitu kinachofuata, lakini kwanza ni hofu ya Mungu katika maisha yetu.
Giving offerings is the second thing, but the first thing is being fearful to God.
Acha mtu wa Mungu nikwambie ukweli, nikirudi kidogo, ya kwamba
Let me tell you the truth.
watu wengi wanaweza kuja kukudanganya ya kwamba ukitoa sadaka ya aina hii Mungu anaweza kuwa haraka kujibu mahitaji ya maisha yako.
Many people can lie to you. That if you give an offer like this kind, God will bless you with this.
Unaweza kutoa nyumba, unaweza kutoa sadaka ya aina yoyote.
That you can give a house, can be blessed, you can give a lot of offering.
Ni vizuri na inawezekana, lakini kwanza kitu cha kwanza ni hofu ya Mungu katika maisha yako.
It's good, but the first important thing is to fear God in your life.
Ikiwa hujampatia Mungu maisha yako, mpatie kwanza Mungu maisha yako.
If you haven't given God your life, give God your life.
Ikiwa hujamwamini Yesu Kristo, mpatie kwanza Kristo maisha yako, akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uunde woga na hofu ya Mungu katika maisha yako.
If you don't believe in God, believe in God first. Make God your Lord and Savior. And fear God in your life.
Hofu ya Mungu ni kuna vitu unavikataa katika maisha yako.
The fear of God refuses other stuff in your life.
Kama vile kitabu ya Wakorinto Biblia inasema, Paulo akasema ya kwamba vitu vilivyokuwa faida katika maisha yangu nimevihesabia vyote kuwa mavi kwa ajili ya faida ya kumpata Kristo.
Like in the book of Corinthians, Paul said that things which are important in my life, I count them as waste because of finding Christ.
Lazima kwanza uhesabie vitu mbalimbali katika maisha yako kwamba havifai kwa sababu ya utukufu wa Mungu, ili uingie katika hatua ya kupanda mbegu yoyote.
You have to count those things in your life that are not important because of the glory of God. So you can have a plan to plant a seed.
Usidanganyike mtu wa Mungu wala mtumishi yote kukwambia toa mbegu utabarikiwa bila kuchunguza maisha yako.
Don't be lied to that if you plant a seed, you're going to be blessed without fixing your life.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Nafurahi sana na ninapenda sana kuzungumzia utakaso na utakatifu.
I'm blessed and I really like to talk about sanctification.
sababu imeandikwa ya kwamba pasipo huo utakatifu hakuna anayeweza kumwona Mungu.
But with no sanctification, there's nobody can see God.
Na sote ingapo tuko katika dunia, jawapo baraka ya aina yote tunaweza kupata, tunatarajia siku moja tuweze kumwona Mungu,
Even though on earth, it doesn't matter the blessings we're going to find, we're going to get, one day we're going to see God.
na haiwezekane pasipo huo utakaso na utakatifu.
But nobody can see God without holiness, without pure heart.
Na siku ya leo tutaenda kujifunza neno ambalo linasema misingi ama kanuni za maisha ya kiroho.
The day of today, we're going to teach ourselves the word. It talks about the roots of,
The principle of the spiritual life.
we're going to talk about the principles of spiritual life.
Kanuni za maisha ya kiroho.
Principles of spiritual life.
Ni kwamba maisha ya kiroho ni nini
What's a spiritual life?
na ni kanuni zipi ambazo tunatakiwa kuzizingatia ili tubaki katika maisha ya kiroho.
What principles are we supposed to follow so we stay in the spiritual life?
Inawezekana kutoka katika maisha ya kiroho.
You can get out of the spiritual life.
Inawezekana ulikuwaka lakini hauko tena katika maisha ya kiroho.
You can be in spiritual life and you're not there anymore.
Na inawezekana uko katika maisha ya kiroho lakini kuna watu unawajua hawako tena katika maisha ya kiroho, ambao uliwajua kabisa walikuwa ni watu wa kiroho.
You can be in spiritual life, but you know people who are not in spiritual life. Those people you know they were spiritually.
Haleluya.
Amen.
Na kwa kuanza katika somo hili tutafungua Biblia zetu katika kitabu ya Wagalatia.
To start, we're going to open our Bibles in Galatians
Wagalatia sura yake ya 3.
3.
Galatia sura ya 3.
Galatians 3.
Tutasoma tukianzia mstari wake wa pili
Galatians 3, verse 2
mpaka wa 3.
to 3.
Nitasoma katika jina la Yesu. Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? 3 inasema, je, mumekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Amen.
Amen. In English it says, this is the only thing I want to find out from you. Did you receive the Spirit by the works of the law or by hearing with faith? Are you so foolish? Having begun by the Spirit, are you now being perfected by the flesh?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanuni za maisha ya kiroho.
The principles of spiritual life.
Tutakavyojifunza kwamba maisha ya kiroho ina kanuni zake.
We're going to learn that spiritual life has its own principle.
Na ikiwa maisha ya kiroho ina kanuni zake,
Because spiritual life has its principle,
kanuni ni kitu ambacho inakulazimu kuzitembelea.
a principle is the thing that makes you want to follow it.
Kanuni ni kitu ambacho kimewekwa na hakibadilishwi, kipo kwa ajili ya kukufanikisha kufikia malengo.
A principle is there to make you follow it.
Kwa hiyo maisha ya kiroho ina kanuni zake.
A spiritual life has its own principles.
Kanuni ambazo ni muhimu ikiwa unataka utembee ama ubaki katika maisha ya kiroho na Mungu, uzizingatie.
The principles are very important, so you stay with the life of God, so you don't fall.
Kwanza tunapozungumzia neno kiroho ni opposite word ya neno kimwili.
When we speak about spiritually, it's the opposite word of flesh.
Kwa hiyo kuna kimwili na kiroho.
So the spiritually and flesh.
Na tunapozungumzia neno kimwili
When we talk about flesh,
ni pale ambapo mtu anaishi maisha nje ya Mungu,
it's when someone lives a life without God,
bila kuwa na woga wa Mungu katika maisha yake, kwa sababu inawezekana umeshaokoka lakini unaishi kimwili.
without having fear of God. It's possible you've been saved by your living flesh. You're living in the flesh.
Kimwili ni maisha ama ni tabia zinazoonyesha kwamba huyu mtu anachokifanya kwa sasa
In the flesh shows like these things you're doing now,
sio kitu cha kiroho.
it's not spiritually.
Kwa hiyo kuwa kiroho
Being spiritually
kuna kanuni zake za kuzingatia.
has its own special principles.
Tunamuona Paulo katika Wagalatia akiwaambia watu wa Galatia
We saw Paul here in Galatians, telling the Galatians
akisema ya kwamba katika mstari wa 3 nitazingatia hapo sana.
that there on verse 3,
Anasema, je, mumekuwa wajinga namna hii?
that are you so foolish?
Mnakuwa wajinga namna hii?
Are you so foolish?
Namna hii baada ya kuanza katika roho,
Having begun by the Spirit,
Yaani hawa ni watu walianza maisha yao na Mungu akiwa katika roho.
these people started their life spiritually with God.
Na sasa Paulo anawaangalia hawa watu wanakoelekea, wanaanza kutoka katika roho.
And now Paul is seeing these people and they're coming out from the spiritual.
Sasa Paulo anawaambia sasa, mumekuwa wajinga namna hii baada ya kuanza katika roho maisha yenu pamoja na Mungu,
Paul is telling them, are you guys being foolish after starting with the Spirit?
na sasa mnaenda kukamilishwa katika mwili.
And now you're being perfected by the flesh.
Ni kitu gani kilichoonyesha Paulo ya kwamba hawa watu wanaanza kutoka katika misingi waliokuwa nayo na Mungu,
What did Paul saw to see these people that they came out from the principles of God?
ya kuonesha kwamba hawapo tena katika misingi ya kiroho?
That they're not in the principles of the Spirit.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuishi maisha ya kiroho na kubakia katika roho.
It's very important to live a spiritual life and stay in spirit.
Leo tunawaona watumishi wa Mungu,
Today we see servants of God.
na unapowaangalia siku ya leo walivyokuwa wakifanya kazi ya Mungu na wanavyoifanya leo,
The way they do the work of God and what they do.
hata watu ambao hawamjui Mungu wana uwezo wa kuona utofauti.
Those are people who don't know God that will see the difference.
Unaweza kumpata mwimbaji, unapoangalia alipoanza kuimba na anavyoimba kwa sasa, unaweza ukaona utofauti.
You can see a singer who started singing before and now the way he's singing, you can see the difference.
Unaweza kumwona mtumishi wa Mungu alivyokuwa akihubiri, na unapoyasikia mahubiri yake leo unaweza kuona kuna utofauti.
You can see the servant of God who was preaching before and now the way he's preaching, you see the difference.
Ni vitu gani vinavyoonyesha ule utofauti?
What's showing the difference?
Ni wakati mtu anaanza kutoka katika misingi ya kiroho.
It's when someone gets out from the principles of the Spirit.
Mtu anaanza kutoka katika kanuni za maisha ya kiroho.
When he gets out from the principles of the Spirit.
Kwa hiyo mojawapo ya vitu vinavyoonyesha wazi ya kwamba huyu mtu anaanza kutoka ama anataka kumaliza katika mwili
One of the open things that shows that this person is coming out from the Spirit and going to the flesh,
ni wakati ambapo tabia alizoanza nazo wakati ameanza kukutana na Mungu zinaanza kubadilika.
when his habits when he was with God start changing.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambao tunawafahamu na kuwajua
We know people who we know.
walipokuwa nyumbani,
We know people back in Africa, in the home, in our home back home, Africa.
walipokuwa nyumbani Afrika, wamekuwa ni watumishi wa Mungu wazuri sana.
They were servants of God.
Lakini inafika wakati utumishi ule haupo tena.
But it's a time now that servantness is not there.
Na kama utumishi upo,
And if that servantness is there,
haupo tena katika hali ulivyokuwa.
they're not in the spiritual realm as they were before.
Yaani unampata mtu hata kama ni mwimbaji, uimbaji wake hauna tena na mafuta ya kimungu kama alivyokuwa.
Even though if the person is singer, his singer doesn't have the same spark as he used to have.
Kwa hiyo tunaenda kuzungumza wakati mtu anapokutana na Mungu ama ameanza safari ya wokovu na Mungu.
We're talking about when someone starts a journey with God,
Hiyo ni kanuni ya kwanza, kuzingatia baadhi ya vitu muhimu ulizoanza nazo pamoja na Mungu.
the first thing as a principle is knowing the things you had with God.
Watu wengi unapoangalia utofauti walipoanza kuimba ama kuwa watumishi na kumtumikia, kuna vitu ambavyo walivifanya vya juhudi zaidi kujileta karibu na Mungu.
There's things they did to make themselves closer to God.
Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya maisha ya kiroho nitazungumzia ni kuendelea kuwa karibu ya Mungu.
The first principle of being the spiritual world, to be in the spirit is to be closer to God.
Kuwa karibu na Mungu.
To be close to God.
Wakati Paulo anawaambia Wagalatia kwamba mulianza katika roho,
When Paul tells the Galatians they started in the spirit,
yaani Paulo alichunguza maisha yao watu walipoanza safari yao ya imani pamoja na Mungu.
Paul saw that the journey, how they started with God.
Ni watu walipenda Mungu na walipenda kuwa karibu na Mungu wakati wote.
That they loved God and wanted to be close to God.
Na sasa kunaanza kuonekana mabadiliko.
There's changes going on.
Mtu aliyekuwa anapenda kuomba haombi tena.
Someone who used to love to pray doesn't pray anymore.
Mtu aliyekuwa anapenda kusoma neno la Mungu hasomi tena neno la Mungu.
Someone who love to read the Word of God doesn't read the Word of God anymore.
Hizo ni alama zinaanza kuonesha kwamba huyu mtu anaanza kwenda sasa katika mwili.
Those are signs that this person is going to the flesh.
Mtu wa Mungu, sababu ya mimi kuleta hili neno ni kwamba angalia usiende kumaliza katika mwili katika maisha yako.
The reason why I'm bringing this word to don't finish in the flesh for your life.
Ikiwa ulianza na Mungu katika roho, jitahidi kumaliza na Mungu katika roho.
If you start with God in spirit, finish with God in the spirit.
Kuna hasara kubwa ya kumaliza na Mungu katika mwili.
There's a good benefit for finishing in the spirit.
Na kuna wakati mtu anataka kumaliza katika mwili,
There's sometimes someone wants to finish in the flesh.
hiyo inakuwa ni kazi ya shetani.
That's the plan of the devil.
Na anapotaka kukupeleka katika mwili, kukutoa katika maisha ya roho, anakuletea kitu kinaitwa deception.
He wants to take you from the flesh, from the spirit to the flesh. It brings you something called deception.
Anakuletea upofu ambao hauwezi ukaona ni wapi ambapo uko unaelekea Sasa.
He blinds you so you don't see where you are going.
Na anafunga macho usione ni wapi ulikotoka, kwa sababu anajua akikuonesha kule ulikotoka utaangalia ulipo na utajua umeanza kuanguka.
And he blinds you so it doesn't make you don't see where you came from. So when he shows you where you came from, you're going to fall down.
Watu wa Mungu na wengi ambao wameachana na Mungu, wengi hawajui kama wameachana na Mungu.
Many people who are fall down, they don't know they don't belong to God anymore.
Lakini nimekuja kukupatia ujumbe wa leo ya kwamba angalia ulipoanza na Mungu na uangalie pale ambapo uko sasa na Mungu, na Roho wa Mungu akusaidie kama uangalie kuna utofauti ama namna gani.
But I'm coming to you the message, see where you came from God and where you are now with God. And let the Holy Spirit tell you what's the difference.
Ulipenda kuomba Mungu sana wakati ulipokutana na Mungu.
You used to love God when you were with God.
Ulipenda kusoma neno la Mungu ulipoanza imani yako.
You used to love to read the Word of God.
Ulipokuwa mtumishi, ulipoanza ulipenda kufanya mafungo.
When your servant used to fast,
Lakini leo umeona ni kama nimekomaa.
and now you think you're grown.
Mafungo ni ya wale ambao wangali nakuja katika wokovu.
Fasting is also for the people who just become saved.
Kuomba sana ni ya wale ambao wangaliki wanaanza katika huduma.
Praying too much is for the people who become saved recently.
Na hapo ndipo shetani sasa anaanza kukutoa katika misingi ya kiroho.
That's when the devil take you from the principles of the Spirit.
Kanuni ya kubaki katika uhusiano wa Mungu katika hali ya roho
The only way to stay in the principle of the Spirit,
ni usikubali kupunguza mahusiano yako na ukaribu na Mungu.
don't reduce your relationship with God.
Usikubali kupunguza mahusiano yako na ukaribu na Mungu.
Don't reduce your relationship between you and God.
Na kuna vitu ambavyo vinaendelea kutuleta na kutuweka karibu na Mungu,
There's things that bring us closer to God.
ambazo asili na tabia tumezungumza utakatifu na utakaso kwa njia nyingi.
The habits of our sanctification.
Lakini kusoma neno la Mungu na kupenda kuomba.
By the word of God, read the word of God and to love to pray.
Kusoma neno la Mungu na kupenda kuomba.
Read the word of God and to love to pray.
Watumishi wengi leo hawataki kuomba.
Many people today don't want to pray.
Wakristo wengi leo hawataki kuomba.
Many Christians today don't want to pray.
Unampata Mkristo katika maombi ni pale ambapo yuko na hitaji na shida fulani.
You pray a person, the time he wants to pray is when he has trouble.
Lakini maombi haipo pale kwa ajili ya sisi kuleta tu shida zetu kwa Mungu.
Prayer is not there for us just to bring problems to God.
Maombi ni kitu pekee kinachotupatia nafasi ya kusema na Mungu.
Prayer is a time for us to talk to God.
Mtu anayependa kuomba ni mtu aliye karibu na Mungu wakati wote.
Someone who likes to pray is someone who's close to God all the time.
Kwa hiyo Paulo alipoambia watu ya kwamba munataka kumaliza katika mwili, maisha ya maombi kaanza kutoka ndani ya hao watu.
When Paul told the people that you want to finish in flesh, their prayer life started going down.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuwa nyumbani, watumishi wa Mungu wazuri, wanapenda kuomba, kusoma neno la Mungu, lakini walipoinuliwa na Mungu katika kiwango fulani tu,
Other servants back in Africa, they like to pray to God, but when God blessed them high, they didn't want to pray anymore.
hakuna tena kuomba. Ndiyo maana nitakupatia mfano ulio hai.
That's why I'll give you an example.
Unapochunguza hata waimbaji wengi siku ya leo wa nyimbo za Injili, kuna wakati unaweza kusema mbona kuna tofauti ya nyimbo za kwanza kwanza huyu mtumishi alipoanza kuimba na saizi.
When you see singers these days, when you see the gospels of today, the singers, you see like their first songs and these days songs, they're different.
Unajua siku zote ninazungumza ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho ni cha unabii.
When you not talk about all the time the Bible is the word of prophet.
Mambo mengi tunaweza kuyapitia yalishagapitia na kutokea tayari.
The things that we go through that's already been passed.
Kwa hiyo ni vizuri Roho wa Mungu atusaidie tujifunze kwa wale walioshindwa, ili tujue kwa nini walianguka na kushindwa, ili tukitaka kusimama tujifunze kwa wale waliosimama na kwa nini waliweza kusimama.
So it's good for us to learn from those people who already failed, so we can know why they failed. So if we want to stand up, we can learn from those people who want to stand up again.
Nataka ujifunze kwa mfano ninapokuambia kwamba kuna waimbaji walipoanza huduma zao za uimbaji, ni watu waligusa mioyo ya watu wengi, na watu mpaka leo wanaweza kuchagua kusikiliza nyimbo zao za zamani kuliko za sasa.
I want you to learn this lesson that people start their singers, that they touch a lot of hearts, souls. And people today, they can choose to listen to their old songs than the new ones these days.
Ni kitu gani tunajifunza kimetokea kwa maisha yao?
What's the reason why what happened to their life?
Unakuja kugundua wakati mtu anapoanza huduma
You find that when someone starts serving to God, he likes to pray too much.
anapenda kuomba sana. Labda nyimbo zake zote alizipata katika maombi.
Most of his songs, he found them through prayer.
Alipanda milimani kutafuta uso wa Mungu.
He went to the mountains to seek the face of God.
Aliomba Mungu, nataka niimbe nini?
He asked God, what should I sing, God?
Haleluya.
Amen.
Na alipenda kusoma neno la Mungu.
He likes to read the word of God.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukimpata leo hayuko tena huko.
But when you see him today, he's not there anymore.
Hana tena haja ya kuomba.
He doesn't have time to pray.
Hana tena haja ya kusoma neno la Mungu.
He doesn't have time to read the word of God.
Alishaona amebarikiwa na amefika mahali ambapo hahitaji tena Mungu.
He thinks he's been blessed, he's been blessed, but he doesn't need God.
Anabakia mtumishi wa Mungu ambaye hayuko tena ndani ya Mungu.
He's become a servant of God who is not in God.
Anabakia mtumishi wa Mungu ambaye hayuko tena kiroho.
He's a servant of God who is not spiritually.
Kwa sababu kiroho ni pale ambapo unapokea mawazo ya kila unachokifanya kutoka kwa Mungu.
Because spiritual is where You receive your thoughts coming from God.
ya kwamba ninapoimba wimbo huu nimeutoa kwa Mungu,
So when I sing this song, it came from God.
ninapohubiri mahubiri haya nimeongozwa na Roho wa Mungu.
When I preach this word, it's been led by the Spirit of God.
Lakini pale ambapo unaacha maisha ya tabia ya maombi
When you stop from the actions of prayer,
ama unaanza kupunguza tabia ya maisha ya maombi, unaanza kutoka katika misingi na kanuni za maisha kukuweka karibu na Mungu.
or you start reducing the habits of prayer, you're coming out from the principles of the spiritual of life.
Kwa hiyo jifunze kubaki karibu na Mungu.
Teach yourself to stay close to God.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinatudanganya, mtu anabakia maarufu,
When there's things that lie to us, that someone says,
watu wanamjua.
that someone, they know this person.
Mtu wa Mungu, nikwambia, kujulikana na watu ni tofauti na kujulikana na Mungu.
To be known by people is different by being known by God.
Unaweza kujulikana ulimwengu mzima na Mungu hakujui.
You can be known by people, but God doesn't even know you.
Watu wanaweza wakafurahi kukufurahia na kukupigia mikono, lakini Mungu hakujui.
People may be happy to know you, but God may not even know you.
Kwa sababu ulimwengu wa saizi wana haja ya kupokea vyenyewe wanataka.
Because the world of today, people are so the ones that desire of the things they want.
Kwa hiyo kanuni zingine za kiroho ni kufanya ama kujua kile Mungu anataka kuwapatia watu.
The principle of God is to know what God wants to give to people.
Haleluya.
Amen.
Kujua ni nini Mungu anataka, sio kile wewe unataka.
Know what God wants. Know what you want.
Mungu anataka nini?
What does God want?
Yaani ninapokuwa mhubiri nijue Mungu anataka nihubiri nini.
If I'm a preacher, let me know what am I supposed to preach.
Ninapokuwa mwimbaji nijue Mungu anataka niimbe nini.
If I'm a sing, let me know what God wants me to sing.
Leo tunaona watu hawana na haja hata kutaka kujua Mungu anataka wafanye nini.
Today, people don't have a desire to know what God wants them to do.
Leo unawapata Wakristo waimbaji wa nyimbo za Injili za Kikristo wanawaiga waimbaji wa nyimbo za kidunia.
Today, gospel singers, they sing for God. They desire to be like the singers of the world.
Wanaiga hata nyimbo wanazoziimba, miziki wanazozipiga, kila kitu wanakiiga.
Even the song they sing, they want to be like them.
Na wakati Biblia inasema sisi ndio nuru ya dunia, sisi ndio tunatakiwa kuigwa na dunia.
And when the Bible says we're the light of the world, we're supposed to be liked by the world.
Yaani unapokuwa karibu na katika misingi ya kiroho na Mungu,
When you are at the principles of God, of the Spirit, you're the one who's supposed to be liked.
wewe ndio unakuwa mtu wa kuigwa, sio wewe kuiga watu wasio ndani ya nuru.
Instead of you being eager to be like other people who are in the darkness.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuwa maarufu sio kujulikana na Mungu.
Just to be liked is not to be known by God.
Mtu mwenyewe yuko kiroho anajali uhusiano wake na Mungu zaidi kuliko uhusiano wake na wanadamu.
The person who is spiritually cares so much about his relationship with God than his relationship with people.
Mtu mwenyewe kuwa katika misingi ya kiroho hajali watu watamsema nini, lakini anajali Mungu atasema nini.
When someone who is a spiritual principle of spirit, he doesn't care what people say, he cares about what God is going to say.
Mtu mwenyewe kuwa ndani ya misingi ya kiroho anapenda sana wakati Mungu anapofurahi kuliko watu wanapofurahi.
When someone is in the principle of the spirit, he's happy when God is happy with him than when people are happy with him.
Angalia unavyovifanya, je, ni vya kumfurahisha Mungu ama kuwafurahisha watu?
Are the things that you do are making God happy or making people happy?
Kuna wakati mwingine unaona nitakataliwa ninapozungumza mahubiri ya namna hii,
Sometimes you feel like you're going to be rejected when you preach this kind of word.
lakini ujue ya kwamba ikiwa unataka kubakia katika misingi ya kiroho, lazima uzungumze kweli ya Mungu na kumpendeza Mungu
But no, if you want to stay in the principle of the Spirit, talk about the truth of God and please God.
na kutokujali watu watasema nini.
And don't care what people are going to say.
Kitu kinachosumbua dunia na watu siku ya leo,
The thing that distract people today, they want to be liked.
wanapenda kuwa maarufu, wanapenda kujulikana, na wanaona tabia za kuwa ndani ya maisha ya kiroho inakufanya wewe unakuwa mtu uliye nyuma.
They want to be known. They think the habits of being in the Spirit, it makes you think like people, you're going to be behind.
Watu hawatakujua, watu hawatakujua.
You're not updated. People won't know you. People won't know you.
Lazima uingie mu system yenyewe inafurahishaka watu.
It's important for you to go to the system what makes people you happy.
Mtu wa Mungu, ule ni mtego shetani anatega kwa maisha ya watumishi wengi.
That's a lie, deception the devil is trying to take.
Huyu ni mtego shetani anatega kwa maisha yetu.
That's a deception the devil wants to put you.
Mungu hajali ni watu wangapi wanafata mahubiri yako.
God doesn't care when people follow your word.
Mungu hajali ni watu wangapi wanaifurahia nyimbo zako.
God doesn't care when people like your songs.
Mungu hajali ni watu wangapi wanajua wewe ni Mkristo.
God doesn't care when people know you're a Christian.
Mungu anatafuta uhusiano na jinsi unavyoheshimu kusimama katika kanuni za maisha ya kiroho.
God wants to know you, wants your relationship with God to be, wants to know how you stand with His
Katika kitabu ya Mambo ya Nyakati,
In
the First Chronicle, kuna mtu anaitwa Asa.
the First Chronicles, there's a man called Asa.
Biblia inasema baada ya baba yake ya Asa kufariki, Asa akatawala pa nafasi ya baba yake.
After Asa's dad died, Asa took over his dad's place.
Na wakati Asa alipotawala, Biblia inasema akafanya yaliyo mema tofauti na baba yake aliyoyafanya.
When Asa took control, he did a lot of good things than what his dad did.
Kwa hiyo aligundua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakihitaji zaidi, sio nirudilie kile ambacho baba yangu alikuwa anakifanya.
He said there's more important things for him to do than going through what the same thing that his dad did.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kanuni za maisha ya kiroho ni kuangalia ni hawa waliofeli, walioanguka, walianguka kwa sababu gani? Kwa nini waliachwa na Mungu?
The principles of the Spirit is to know how these people failed and why they were left by God.
Watu wengi wanaweza, unajua kanisa ambazo zina watu wengi siku ya leo,
You know the churches which have a lot of people these days,
huduma ambazo zina watu wengi siku ya leo,
that are serving as a lot of people these days,
ama waimbaji ambapo ni maarufu siku ya leo,
or ministry or sing,
ama hawa watumishi wote ambao ni maarufu siku ya leo,
or singers which are liked by the people these days.
kuna kitu ambacho wanakitafuta wote,
There's a thing that everybody's looking for.
nijulikane, nijulikane.
Is to be known. Is to be known.
Hakuna mtu anayeweza kukufanya kujulikana zaidi ya Mungu.
Be famous. Nobody can make you famous than God.
Unaweza kuwa na watu wengi leo ambao wanavutwa na uongo unaowaambia.
You can be people that who are like lied by the, who are lied.
Hii ndio utofauti, wanakuvutwa kwa sababu ya uongo unaowaambia, wanaukubali kuwa ukweli.
They're being lied by you because of the lies they have heard.
Wanaelewa kwamba hiyo unaowaambia ni kweli.
They believe that what you send to them is the truth.
Na una kanisa na watu wengi kabisa,
And you have a lot of people,
na uko maarufu na unajulikana kabisa.
and you're famous, you're known.
Na kuna mtu hapa ambao ana kanisa chache na watu wachache, lakini anawaambia ukweli.
And the people who have a small church, but you tell them the truth.
Utofauti ni huo.
There's a difference.
Ipo siku, kwa sababu hakuna siku uongo utabakiaga kuwa ukweli.
There's a day that is not going to be a day that a lie is going to be a truth.
Unaweza ukaugeuza leo ukasikilika kuwa ukweli, kwa sababu watu ni wa Mungu na Mungu anataka watu wafike mbinguni.
A lie can be a truth right now. Because the people are for God. Because God wants people to go to heaven.
Ipo siku wataujua ukweli na watakuacha na watatafuta ukweli.
They're going to be a day that people know the truth. And they're going to leave you and follow the truth.
Hiyo ndio muhimu wa kuzingatia ukweli.
That's the importance of following the truth.
Ubaki katika hali ya kutokujulikana na watu, lakini uko katika kweli.
Just even if you're famous, just be known. Just stay in truth.
Nibaki na kanisa ndogo, lakini nibaki katika kweli.
Even in the small church, just stay in the truth.
Nitengwe na watu wote, lakini nibaki katika kweli.
Even though you're rejected, stay in the truth of God.
Kwa sababu ipo siku kweli inakuaga tu inajulikana.
Because there's a day, one day, truth stays the truth.
Hakuna siku kweli itazikwaga, hapana.
There's no way truth can be buried.
Itazikwa leo, lakini kuna siku yake ya kufufuka tu.
It can be buried today, but there's a day it's going to rise up.
Na ule ambaye yuko na watu wanaowashika katika uongo,
There's people who are taking people in line to them.
ipo siku watajua ukweli, na wakijua ukweli watakuacha.
There's a day those people are going to know the truth. And when they know the truth, they're going to leave you.
Ndio maana nimekuambia mchana wa leo, rudi katika kweli.
That's what I'm telling you this afternoon. Go back to the truth.
Bakia na watu wachache katika kweli.
Go back to people who have truth.
Usikubali wingi ambao ni wa uongo, sababu anguko lake litakapokuja litakuwa kubwa sana.
Don't be with the people, a lot of people who are with lies. Because when you know the truth, it's going to be a big thing.
Na ule aliye katika kweli, inuo lake linapokuja litakuwa kubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Yes, amen.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo la kujua kwamba misingi ya kuwa katika maisha ya kiroho ni kusimama katika kweli ya Mungu,
But know the principle of being a spiritual life is to be in the truth.
ya kwamba hakuna kitu chochote kitakachonitoa katika ukweli wa Mungu.
Just know there's nothing that's going to take you out of the truth of God.
Hata kama nitabakia katika hali ya utumishi niliyo nayo kwa sasa, lakini sitaki chochote kinitoa katika kweli ya Mungu.
Even though I'm in the mystery of God, let me not let anything that takes me out of the truth of God.
Mtu wa Mungu, ninakuletea ujumbe mchana wa leo.
I'm bringing this message to you.
Kama Paulo aliwaambia watu hawa, je, mmekuwa wajinga namna hii?
He told this servant, Paul told this servant, how are you foolish now?
Mlianza katika roho, mnataka kumaliza katika mwili.
You started in the spirit, now you're not finishing the flesh.
Kuna watumishi walianza vizuri na Mungu, kuwa kiroho na Mungu, lakini leo hawapo tena.
The servant started spiritually good, but now they're not in spirit, they're not there anymore.
Haupo tena kiroho.
They're not there in the spirit.
Ijapokuwa unahubiri, lakini hakuna tena kiroho ndani yako.
You can be preaching, but there's no spirit inside you.
Ijapokuwa unaimba, hakuna tena kiroho ndani yako.
You sing, but there's no spirit inside of you.
Ijapokuwa watu bado wanakufurahia, kuna watu ambao shetani amewainua ili wakupigie mikono, ili ubakie katika hali ya upofu kusema ikiwa watu wamenikubali, Mungu amenikubali.
People can be happy for you. God, the devil can lift you up so he can clap for you. So you can be blind, so you think people accept you and think God accepts you.
Angalia maisha yako unavyosimama. Je, uko katika kweli ya Mungu?
Think about your life. Are you in the truth of God?
Neno la Mungu nalo lihubiri liko katika kweli ya Mungu?
The word you are preaching is in the truth of God.
Rudia katika kweli, usimalize katika mwili.
Go back in the truth so you don't finish in the flesh.
Usije ukamaliza katika mwili, mtu wa Mungu.
Don't die in the flesh.
Wakati tuko nao ni wakati wa mwisho.
The time we're in right now is the last day.
Ole sana kwa watu waliokuwa Wakristo nyumbani Afrika wanakuwa wapagani Marekani.
It's time for those people who are Christians in Africa, but now they're pagans in America.
Ulikuwa mwimbaji Afrika, unakuwa mpagani Marekani. Ulianza katika roho, sasa unataka kumaliza katika mwili.
You started in the spirit, now you're going to end in the flesh.
Neno la Mungu na sauti ya Mungu inakuita rudi katika roho.
The word of God, the Spirit of God, so you come back in the spirit.
Mungu alipomwita Yohane katika kisanga cha Patmo,
When God was calling out to John,
Mungu akamwambia nenda kaambie lile kanisa ya kwamba warudi katika upendo wao wa kwanza.
that go tell those people to go back to the first love.
Sababu katika upendo wa kwanza watu waliniomba mimi Mungu.
That the first love they pray to God.
Katika ule upendo wa kwanza watu walipenda neno langu.
The first love, the love the word of God.
Katika ule upendo wa kwanza watu walitaka kukaa karibu na mimi siku zote.
The first love, they want to be with me life.
Lakini hapa ambapo watu wanafikia hawako tena huko.
But now where they are right now, they're not there.
Hata kama wanaomba, wanaomba kwa sababu ya shida na mahitaji yao.
Even though they pray, they just pray for their problems.
Na ndio ukiangalia kwamba wengi unapoona kwenye vyumba vya maombi, wengine hata sio Wakristo.
People even see them who are praying in the prayer, they just go there to steal God.
Yaani wanakuja tu ni kuja kumuiba Mungu. Na ndio maana ukiangalia wengi wakipokea tu wanapotea.
Then because when you see people are blessed, they lost.
Akijibiwa hitaji lake hayuko tena Mkristo.
When it's already answered their prayer, that request, they're not Christians anymore.
Na wengine asipojibiwa anaacha Ukristo.
If you don't, even though it doesn't, his request doesn't been answered, he's not Christians anymore.
Watu wa Mungu, tunamwomba Mungu kwa sababu sisi ni wana wa Mungu.
We pray to God because of us, we are children of God.
Upendo wa Mungu katika maisha yetu ndio inatuweka katika misingi ya kiroho.
The love of God is what puts us in the principles of spirit.
Umpende Mungu pasipo faida yoyote.
Just love God with no benefit.
Kwa kuwa ama kwa kutokuwa nacho bado nitampenda Mungu.
Even though we have, we don't have it, just love God.
Mungu anipe na asinipe, nitaendelea kumpenda Mungu.
Even though God doesn't give me or gives me, I continue to love God.
Hiyo ndio kanuni ya watu wenyewe wako kiroho.
That's the thing that the people are in the spirit.
Hawajali ni vitu gani wako navyo na vigani hawana navyo.
They don't care what they have or they don't have.
Wanamtumikia Mungu vile walivyo.
They serve God the way they are.
Wanamtumikia Mungu kwa hali zote, kwa kupendwa ama kwa kuchukiwa, kwa kufurahiwa ama kwa kutokufurahiwa.
They serve God in all situations. To be loved or to be rejected. To be accepted or not accepted.
Wanamtumikia Mungu pasipo kujali, sababu wanajua taji yao siku moja wataipokea.
They love God without caring. Because they know they're going to receive that prize.
Tarajia taji utakayoipokea mbinguni.
That crown they're going to receive one day.
Wanadamu watakupatia taji, itakuwa ni ya miba.
The crown they're going to give, the human are going to give you is going to be a thorn.
Yesu aliwakulisha mikate.
God give people bread.
Yesu aliponesha magonjwa.
God healed the sick.
Yesu alifufua wafu.
God healed
Wakampigia mikono wakasema, huu ndio mtu tunahitaji.
the dead. God, the people clap for him because that's what we need.
Baada ya muda kidogo, Yesu akasikia masauti iko nasema, asulubiwe huyo na asiishi.
But after that, God helped that the one who crucified cannot live.
Wale wale aliowapatia chakula, wale wale aliowaponeshea wagonjwa wao, ni wale wale waliomvika taji ya miba, ni wale wale walisema asulubiwe.
Those people give the those people who healed, the people who give the is the one so that is supposed to be persecuted.
Hivyo ndivyo wanadamu tu wanakuwaka.
That's how human beings are.
Ipo tu siku watakuacha.
The humans gonna leave you.
Hata wale ambao wako karibu na we leo, ipo siku watakuchoka.
Even those who are close to you now, they're gonna be tired of you.
Acha kujisumbua kumkosea Mungu kwa sababu ya mtu.
Don't make God, don't wrong God so because of a person.
Mtu ni mtu tu, ipo siku atakuacha.
There's a person who's gonna leave you.
Hata kama atakuvika taji ya heshima leo, ile ile taji aliyokuvika kesho ataivua na anakuvika ya dharau.
If he's gonna give you a crown of respect or honor, tomorrow he's gonna disrespect you.
Lakini Mungu anapokuvika taji kwa sababu ya uaminifu unaosimama ndani yake, hakuna mwanadamu anaweza kaiondoa.
But when God give you a crown, nobody can get it out.
Hakuna mtu anaweza kaiondoa hiyo taji.
Nobody can get out that crown.
Mtu wa Mungu, tafuta kubaki katika misingi ya neno la Mungu.
Person of God, stay in the principle of the Spirit.
Usitikisike na uongo wowote.
Don't be shaken by any lie.
Ubaki peke yako, lakini ubaki na Mungu.
You can stay by yourself, but stay with God.
Haleluya.
Amen.
Ninapenda sana neno hili kukukumbusha, baki katika roho.
I want to tell you to remember you that stay in the word.
Angalisho usimalize katika mwili.
Don't finish in the flesh.
Hata kama umebaki ndani ya hali uko napitia kwa muda mrefu, isikutenge na Mungu, hapana.
Even though you think that you're going through a lot, don't let it separate you from God.
Bakia katika uvumilivu.
Stay in and patient.
Afadhali kufa kama Lazaro katika Biblia, lakini ameangukia katika kifua ya Ibrahimu,
But stay like, even if you die like Lazarus, but you went to the chest of Abraham,
kuliko kufa kama tajiri aliyesadha na kuacha chakula zote, lakini alipofunga licho duniani akafungua licho akiwa ndani ya jehanamu.
than die like the rich person who end up being in hell.
Haleluya.
Amen.
Rudi katika upendo wako wa kwanza.
Come back to your first love.
Tafuta tena Mungu uliyemtafuta.
Come back to your first love.
Omba tena Mungu uliyemuomba.
Pray like you should pray to God.
Jenga tena uhusiano wako na Bwana,
You build up your relationship with God.
na Bwana ataenda kukuinua.
And God is going to lift you up.
Mungu atakupatia baraka ya ukweli.
God is going to bless you with the real blessings.
Hapana hii baraka ambayo tunaipata duniani.
Not this blessing we receive on earth.
Mungu atakuleta karibu na watu wa ukweli, watu ambao wataelewa ni nini kiko ndani ya maisha yako.
God is going to bring you to the real people. People are going to stand what's inside your life.
Haleluya. Mungu akubariki mtu wa Mungu kwa kusikiliza ujumbe huu.
Amen. May God bless you, people of God. But listen to this word.
Ni kwamba usimalize katika mwili.
That don't finish with the flesh.
Na vitu vinavyofanya mtu kumaliza katika mwili tumezungumza vichache.
The things that make people end in the flesh.
Wakati mtu anaanza kutoka katika upendo wake wa kwanza na Mungu.
When his love for God, for his first love, reduces.
Nakumbuka watu walipoanza kuokoka, hata ukiangalia waimbaji nyumbani, mwimbaji alikuwa tayari afadhali akose chakula nyumbani, lakini asikose kwenye masaa za ibada za kwaya.
When someone is saved, when someone can even like leave the food at home, but has to be at church.
Yaani maombi hazikuwa zinakatika, yani afadhali nilale hata kwenye chumba ya maombi kwa sababu napenda tu Mungu.
He can, because he loved God, he can even sleep just in the church.
Na hapo ndipo nilikuwa sina gari, Hata kupata chakula ilikuwa ni shida.
That time I didn't have a car. Or if you just finding food was hard.
Mungu anataka turudi katika ule upendo wa kwanza.
God wants to go back to that love.
Wewe mama uliyempenda Mungu, uliyependa kutumikia Mungu, Mungu anataka urudi katika upendo wa kwanza.
You mother used to love God. You used to love to serve for God. God wants you to go back to your love, first love.
Kutokufanya hivyo, unaanza kubaliza katika mwili.
If you don't do that, you're going to find yourself finished in the flesh.
Leo nasikia mtu anaanza kukwambia hapana, hata nisipoenda kanisani sintaombea tu nyumbani.
People say, even if I don't go to church, I'm going to pray at home.
Ndio mwanzo wa kwanza kutoka katika misingi ya kiroho.
That's the first thing of coming out from the...
Hata nisipoimba nitaimbia tu nyumbani, ndio mwanzo wa kutoka katika misingi ya kiroho.
Even if I don't sing, I'm going to sing at home. That's the first step.
Hata nipotoa sadaka nitasaidia tu mayatima, hiyo ndio mwanzo wa kutoka katika misingi ya kiroho.
Even if I don't give offering, that's the first thing coming up from the spiritual life.
Rudi katika hali uliyokuwa natumikia Mungu mbeleni, na Mungu wa neema atenda kukuonekania.
Go back to the way you used to serve God. And God is going to bless you.
Twende kuomba katika jina la Yesu.
Let's pray.
Jehova mtakatifu, Mungu wa upendo unayetujali, Bwana umesema nasi
Asante
Baba, tunasema asante kwa neno lako.
mchana wa leo. Bariki neno lako na umbariki msikilizaji anayekusikiliza.
Mwili maisha za kiroho Baba yetu, tusaidie kama vile Paulo alisema
Bwana, turudi katika hali ya kiroho, tusimalize katika mwili.
kwamba utakuwa
Pewe sifa Jehova, uinuliwe Kristo, saidia maisha ya kanisa, turudi katika hali ya roho.
katika roho, malize katika mwili. Tusaidie Baba yetu, tuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Asante Bwana, tunakuhimidi na kukuinua sababu wewe ni Mungu unayetupenda, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Hasa tuanze katika roho na tumalize katika roho. Tusaidie Baba yetu.
Haleluya.